Moses mimi hakuwa mchumba wangu.
Baba, baba, baba.
Ina maana wewe tayari ni ndugu yangu. Nisingekubali kuolewa na wewe.
Wewe ni mtoto wa zagazaga.
Taarifa nilizozipata mimi kwamba wewe unatembea na mke wa Makotikoti na umezaa naye.
Jumbe, mtaani habari zote ziko vile. Habari zote hamna siri tena.
Kadiri.
Wewe
Samahani, nilikuwa namuulizia Kadiri. Anakaa chumba hiki hapa.
Sasa mbona ulikuwa unakimbia nilikuwa nimetoka?
Una taarifa kwamba ndoa bado ipo?
Baba vipi?
Wewe Oya.
Kuna nini?
Mzee mwenye nyumba yuko wapi?
Mzee mimi ni babangu. Amefanya nini?
Mwambie mzee wako habari za kufikiria maisha ya watu utampoteza.
Yaani kufikiria maisha ya watu vipi?
Naongea na wewe ujue. Kisha ujumbe huu. Mwambie babako utampoteza.
Baba vipi?
Kwani vipi?
Unajua mzee, yaani kuna muuni amekuja hapa na mti mkubwa. Ana hasira. Anakutafuta wewe.
Hao ni tu bwana wewe. Na sasa hivi mimi nitawatia ndani wote hao. Mimi nawajua hao. Nawajua kabisa na mimi nimeshakwambia nitawatia ndani wote hao.
Unajua baba, ndio maana nikakuuliza. Kwani baba, wewe unafanya kazi gani?
Bwana tusifuatiliane maisha ya watu bwana. Wewe umekuja hapa mjini usifuatilie maisha ya watu. Umesikia?
Sasa sikiliza baba.
Umesikia?
Nisikilize mzee wangu. Yaani hata hao wauni wamenipa ujumbe huo huo kwamba mwambie mzee wako asifuatilie maisha ya watu.
Na wewe na mimi nakwambia usifuatilie maisha ya watu na wewe. Bwana.
Hivi ni kweli unachokifanya uko sawa?
Kwa nini bro?
Nimekuleta hapa ili tukubaliane kabisa. Tena hii ni dakika za mwisho. Unajua katika watu walionikosea na walionifanya nitende dhambi kubwa duniani na wewe humo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya mchongo, lakini nashangaa yani wewe umechukulia kama hii familia sasa ni ya kwako.
Sasa bro, kwani kuna kitu gani mimi nimekukosea?
Hivi unaona ni sawa kweli?
Kwani
Hivi tunapokuja kwenye huu mchongo niliokuleta hapa kwa sababu ya mimi kukuleta hapa, unaijua wewe? Sababu ya mimi kukuleta hapa unaijua?
Hapana.
Na kama hujui, ina maana hujui unachokifanya kazi.
Wewe niambie bwana, mdogo wangu hapa nimekosea kitu hichi na hichi. Mimi nitakuelewa lakini bro.
Umekosea sana na ninashangaa mpaka sasa hivi eti bado hujajua kwamba umekosea sehemu gani kazi. Kwa nini wewe uanze kuingilia mambo ya familia yangu?
Pale yale ni maongezi tu, ikabidi na mimi mwenyewe nidakie dakie tu, yani vitu vidogo vidogo.
Sasa udakie kwa kunikandamiza mimi?
Hapana.
Badala ukazie kwa kumkandamiza Siwema ile sisi mchongo huu.
Mimi nilikuwa sijui. Ungeniambia bwana mdogo wangu bwana kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Lakini mpaka sasa hivi bro, mimi hapo ndo nakuelewa sana wewe hapo. Mpaka sasa hivi nisingejua mimi hata kuvaa suti kama hivi. Mimi niko navaa mabwanda tu. Umenileta wewe hapa, yani kila kitu ni sasa hivi kuvaa. Hebu angalia navaa hivi na mechisha. Kwa sababu yako wewe.
Na mzee, ndio umerudi?
Nimerudi bwana. Bwana mimi bwana, katika pita pita yangu kwenye mitaa Na unajua mimi naheshimika sana katika hii mitaa. Si umeelewa?
Ndio baba.
Mimi ni mtu wa system. Na kama mtu wa system, katika zunguka yangu na watu wangu wananipa taarifa. Wamenipa taarifa na wamenionyesha kuna picha wewe umepiga.
Mimi nimepiga picha.
Umepiga picha. Wewe mwenyewe sijui unajiita sijui nabii nani sijui nani huko. Yaani kukwambia wewe kwamba bwana ufanye kazi kiprofessional, sasa umekwenda kwenye namba nyingine kabisa, kazi nyingine kabisa. Sijui unafanya nini mwanangu.
Kwanza baba, naomba nijue kitu. Kila siku unaniambia wewe ni mtu wa system. Hii system ni nini? Yaani system ni kitu gani? Kwanza nataka nijue kuhusu hilo. Sababu mimi system huwa sielewi system ni nini.
Kama mimi ninavyokuambia, mimi na system yangu. Na system yangu mimi ni kutafuta kwenye mitaa hii, kutafuta mambo mabaya mabaya, mambo ambayo wanaofanya watu ovyo ovyo ovyo. Mimi yale yote yale nayachukua alafu nayapeleka serikalini.
Ah, kumbe mgambo kwa huku mjini ndo wanaitwa system.
Mimi sio mgambo. Mimi ni mtu mimi ni mwana usalama. Na kama mwana usalama kama hizo ndo kazi zangu mimi nafanya.
Yaani mwana usalama.
Wewe hujui?
Sasa haya masuala ya picha zangu, kuona picha sio kuona nini na masuala ya usalama.
Sasa watu wameniita, bwana mzee Migido, njoo. Huyu si mwanao huyu alokuja juzi kutoka shamba? Nikamwambia yeye ndo huyu ndo mwanangu. Na ningekuletea hapa lakini sasa wale watu wamesema tutaleta ugomvi baina yako wewe na mimi nikasema hata lazima nende nikamuone mwanangu nimueleze. Na nakueleza, angalia mji huu. Yaani huo professional wako. Yaani wewe umekwenda kujiita nabii. Nabii wewe. Sijui nabii nani, si wamenitajia pale. Peter sijui. Wewe wewe.
Ili tusiendelee kugombana mimi na wewe. Na wewe usiendelee kuchanganya familia yangu mpaka huu mchongo ukaja kufahamika. Nitajie unataka shilingi ngapi?
Mimi
Nataka uniambie unataka shilingi ngapi katika
Kazi yote niliyokutuma mpaka hapa tulipofikia.
sasa bro.
Au usiofu. Usiofu ukaanza kuhisi kwamba eti sijui. Mimi sasa hivi nina hela.
Unayo?
Mimi naitwa Tizo. Mimi sasa hivi nina hela. Kwa hiyo kukununulia mavazi kama 100 kama haya ni kitu rahisi.
Ndio.
Endapo tu kama utaenda sambamba na mimi ninavyotaka.
Ndio.
Si ndio ndugu yangu?
Tutaenda wote vizuri.
Haya, nitajie ni shilingi ngapi? Vinginevyo unajua mimi nilikuwa nataka uondoke kabisa leo.
Mavazi. Sasa bro, mimi nakushukuru sana kwa kunihifadhi hapa.
Sasa ndio maana
Yaani nakushukuru sana mpaka sasa hivi, yani kwenye mavazi tu. Tuache sasa kuhusu mambo ya kuondoka. Naomba nilee.
Ngoja, ndio maana nasema hivi.
Mimi sina ndugu hapa. Mimi hapa sina ndugu. Ndugu yangu ni wewe, mama yangu ni wewe, baba yangu ni wewe.
kwa hiyo mimi ngoja kwanza.
Sasa nikiondoka hapa nani atanilea?
Ngoja. Kwa hiyo mimi kukutoa pale kwenye kupiga debe ni kama nilichukua mzigo sasa nikajitweka mimi, si ndio?
Hata ndio inabidi.
Usihofu tena, umefika muda mwafaka kwa sababu nina hela. Utakula, utalala, utavaa, utafanya kila kitu bure, lakini sitaki uhusike na kesi ya humu ndani. Kesi ya mimi na dada yangu sitaki.
Siwezi.
Kuanzia sasa hivi.
Siwezi.
Unaniahidi?
Siwezi.
Mimi toka nimefika hapa mjini, wewe mwenyewe umeniambia kwamba nifanye kazi za kiprofession. Na mimi niko nahangaika na mimi kuhakikisha nimefanya mambo yangu, lakini japo mimi sijafanya hayo mambo ambayo unasema. Sasa mimi kosa langu ni nini?
Kosa lako wewe ni watu. Mimi wameniambia wale mzee, tukikupa picha hizi ukienda nazo nyumbani basi bwana unaweza ukagombana na mwanao. Lakini mimi nikasema kwa sababu wewe mwanangu nakupenda. Sijui umeelewa? Nakupenda. Nikaona zile picha mimi niziache. Nije nikwambie hivi.
Sasa mimi
Uache vitu hivyo bwana. Unajiita wewe Nabii Peter. Yaani umevaa miguo meupe, nimekuona kabisa mwenyewe kwa macho yangu. Picha nimeziona mimi.
baba, mimi na huyo nabii unaosema wewe ni wapi na wapi?
Sasa mimi muongo?
Baba, mimi sio mimi.
Mimi sikujui wewe. Sio wewe kabisa.
Yaani picha zangu mimi kabisa nimevaa nguo za Mimi ni chumu ndio, lakini sasa hizo nguo, hizo picha umeziona wapi baba?
Wewe sio chumu.
Mimi sijawahi kupiga picha hapa mjini ya aina yoyote toka nimefika. Toka picha mimi nimepiga siku naondoka kwenye feri mpaka leo sijapiga picha tena. Siku kwenye feri nimepiga picha.
Sasa zile za uongo. Na mimi nimefanya utafiti wa aina kwa kina kabisa ndani. Na nimetambua kama huyu ni mwanangu. Na watu wameanza, bwana mzee huyu ndo mwanao, bwana Migido mwanao huyu.
Labda umenifananisha.
Migido mimi watu wananifahamu bwana.
Labda watu wananifananisha baba, wala mimi sijafanya vitu vya namna hiyo. Sijafanya vitu vya namna hiyo kabisa. Sijawahi kupiga picha yoyote, nimevaa kitu chochote.
Lakini sasa mimi nakwambia mji huu utakuja kuona paa huu, mimi nakwambia. Na wewe ujanja wako uliotoka nao shamba huu wa kuvuna vuna sijui miogo sijui nini, utaumia mji huu. Utaumia. Wewe nakuona kabisa na miguo yako ile meupe ile.
Nimekuta sehemu hii nafikiri imetulia. Tukaongea jambo tukaelewana kama wanaume face to face. Najua ni mshikaji wangu ambaye tumekuwa wote, tumesoma wote kwanza level, A level mpaka chuo. Japokuwa hapa katikati tukapotezana. Ila kuna jambo ambalo mpaka sasa hivi kama ndugu yako as a brother sijalielewa. Mimi nimerudi nyumbani kwangu, by the way. Nimekuta barua ya mchumba wangu Clara. Clara ameamua kuondoka nyumbani kwangu, amekimbia. Na sababu kubwa anadai kwamba wewe umemletea vitisho vya kumtishia kimaisha. Kwa hiyo ameamua aondoke pale nyumbani aweze kuokoa uhai wake. Hilo ni jambo ambalo sikuelewa mpaka sasa hivi. Wewe na Clara mnaingiliana vipi mpaka kufikia kumtishia maisha? Ni kitu ambacho mpaka sasa hivi sijaelewa. So please, let's talk as a man. What's going on between you guys?
Nafikiri unakumbuka nilikwambia kuwa nikitulia nina maongezi na wewe. Hmm?
Yes.
Yeah, it was very important. Unajua kipindi nimepata matatizo Arusha hadi almanusura nipoteze maisha yangu. Nimeumwa, nimeugua kipindi kirefu sana na sikuwa natarajia kama naweza nikapona, lakini ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hakupenda niondoke, bado ananihitaji. Nimepata matatizo makubwa sana, makubwa, siwezi kuyaelezea. Nilikata tamaa ya maisha, nikajiona mimi sio binadamu tena. Nimeumwa kipindi kirefu, nikapoteza matumaini. Hata nikikumbuka naumia, lakini yote ni Clara. Clara alitaka nife, nipotee kabisa kwenye haya maisha, anitoe kwenye ramani ya maisha, na sijui ni nini ambacho alikuwa anakitaka kwenye maisha yangu.
Brother, unamaanisha Clara huyo mke wangu?
Yes, Clara mkeo alitaka mimi nife. Clara alitaka kuniua, lakini Mungu hakupenda. Namshukuru Mungu leo hii niko hai, lakini wakati mwingine nasema ni bora ningekufa, kwa sababu nipo kama sipo. We ni ndugu yangu, hivi unavyoniona mimi sina kizazi.
What?
Mimi ni mwanaume lakini siwezi kuzaa.
No, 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 Jafari. You can't be serious. Kizazi?
Siwezi nikakudanganya. Kila ninachokiongea kipo ndani ya ukweli.
Na sijui ni nini ambacho alikuwa anakitaka kwenye maisha yangu. Clara nimesoma naye, nimekuwa naye katika mazingira magumu sana, na nilitaraji kwamba yeye ndo mwanamke katika maisha yangu. Nilimwamini sana, nilimkabidhi kila kitu changu, hakuna siri iliyokuwa yangu peke yangu. Nilimwambia kila kitu kwenye maisha yangu. Sikuamini alichotaka kunifanyia kwenye maisha. Lakini anyway, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hajataka nife. Pengine ana malengo makubwa na mimi.
Vipi dada?
Safi, kwema. Yaani nimekusubiri muda mrefu kweli. Yaani unakuwa busy sana eh?
Nilikuwepo hapa ndani, nilitoka na kuna mtu alikuwa amekuja mgeni, nikarudi tena nikaa nimejipumzisha na angalia angalia TV tu. Vipi?
Ah, safi. Sasa mimi nimeona nikwambie. Unajua matatizo sasa hivi hayuko sawa. Yaani yuko lesi sana. Na anayesababisha anakuwa hivyo kipindi chote ana mwanamke wake mmoja hivi. Ndio anamsababisha mara nyingi anakuwa lesi. Kuna kipindi alifungwa, alikuwa anatafuta hela kwa nguvu, anaingia hapa, anapambana, anafanyaje ili tu awe na yule mwanamke.
Najua.
Sasa hivi naona tena kama kazipata pata kidogo, bado hayuko sawa. Sijui ni huyo mwanamke bado. Sasa nasikia mwanamke wewe ndo unatoka naye.
Mwanamke wa matatizo.
He, wewe hauna mwanamke wa Kiarabu hivi?
Mimi?
Sasa huyo ndo mwanamke wa matatizo. Nimeanza kwa kukuambia hivyo kwamba matatizo yuko lesi kwa akili zangu mapema. Nimewaza nikafikiria. Nisipokuambia mapema nitakuja kugombana, nitachomana visu, matatizo ataenda jela na wewe utaenda kuzimu. Bwana, achana na mwanamke wa matatizo. Kashaeka mabrichi yake, sijui kama nini, anajiita papa, sijui mkongo kafanyaje, hiyo yote kwa sababu ana hela. Sasa akijua kwamba wewe ndo unatoka na mwanamke wake.
Nilikuwa nimepanga popote nitakapomuona Clara angekuwa ni halali yangu, lazima ningemuua Clara. Lakini unachopanga mwanadamu sicho Mungu anachokuwa amepanga. Kwa bahati mbaya au nzuri, nimemkuta Clara yupo katika mikono yako. Iliniuma sana, iliniuma sana, nilitamani siku hiyo Clara. Oh my God. Na hata siku ambayo nimekupigia simu kwamba tukutane, ule ulikuwa ni mpango ndugu yangu, kwa sababu nilitaka nibaki naye face to face and then nilitaka nifanye revenge ili na mimi nafsi yangu angalau iridhike, lakini haikuwezekana. Na nafikiri amestukia tu, kwa sababu nilimwambia kwamba siwezi tena kukufanyia hivyo kwa kuwa wewe huko na ndugu yangu. Kwa hiyo nadhani hakuamini, ndio maana akaamua kutoroka. Alijua tu lazima nita revenge. Wewe ni ndugu yangu, tumeishi maisha mengi magumu, mazingira yote ya shida na raha, unajua. Lakini yule hakuwa mke kaka. Mungu ndo kafanya yote haya. Kwa upande wangu naweza nikasema Mungu kakuokoa wewe pia, kwa sababu you never know alikuwa anakupangia kitu gani. Kama aliweza kunifanyia mimi hivyo, na ikiwa ni mimi ni mwanaume kama wewe, wewe angeshindwa kukufanyia. Shukuru Mungu brother, tena sana. Hicho ndo kisa changu mimi na Clara.
Brother, mimi najua unavyojisikia. I can feel that. Sitaki kudisappoint, lakini nafahamu kabisa mwanaume kukosa kizazi Sana katika maisha. But let me tell you one thing. Brother, this is not over. I'm going to find her na nitamuuliza anieleze vizuri kwa nini anaweza kuwa na unyama wa kiasi hiko, kwa sababu mimi sikuwahi kutegemea kama wewe na Clara mnafahamiana. But zaidi ya yote, I'm very sorry brother. I know how you feel. Tupo wote katika hili jambo. Anytime, anything you want from me, please let me know. We are brothers, right?
Alafu wewe zagazaga wewe. Huyu Subira huyu ndoa yake imevunjika juzi juzi. Si maskini mwanao wewe?
Wewe nani taarifa umepata wapi?
Wewe una kigugumizi toka lini?
Anakuuliza tu maana hapa mtaani hapa bana. Yaani mimi nashindwa kuelewa kabisa. Sijui mnaishije kwa kweli.
Sasa wewe na ule huyo Subira na wewe mtoto wa Kiarabu, si wako sawa wale? Hivi kwa nini mafundi cherehani mnakuwa hivyo? Ni wote au ni wewe tu? Ha! Mnatuogopesha jamani. Mwisho utaanza kushona nguo kwa wanawake. Maana nyinyi mafundi cherehani hatuwaelewi, hasa wewe. Yaani mtaa mzima wanakuzungumzia wewe sasa hivi. Na watu wanajua kama wewe unatoka na mwanamke wake matatizo. Sasa akijua mwenyewe, unamjua. Akijua sitokutetea. Na wala sitaka kujua hilo.
Mimi kodi ikiisha safari nataka niondoke.
Kwani ukiondoka wakati uko bado na mwanamke wa matatizo ndo hata kufuata huko unakwenda? Yaani ninapokuambia yuko resi, na maanisha yuko resi kweli. Mradi tu kumlinda mwanamke wake. Mtu kaenda jela hajali kwa sababu mwanamke wake. Ndio maana mimi nakuona uko, yani sijui upoje. Uko busy, sijui unaenda unarudi, sijui nini hivyo. Aha. Naanza kuelewa. Ndio maana nikikwambia nikupikie, nikufulie, unajifanya uko busy, umeingia hapa umetoka hapa. Kumbe na mwanamke wako wa Kiarabu eh? Si ungesema tu. Kwani unaogopa nini? Eh? Ni zile singa singa ndo zimekuchanganya. Na mimi nimetafuta. Na sijafikia. Au rangi. Zaga zaga. Zaga zaga bwana.
Sababu nilikuwa na shida na ile hela, nikwambia kama nataka kuvuna yale mahindi kule. Nikawachukua hawa ni wapangaji wapya ambao watakuwa kwenye kichumba.
Nasema hivi, nani aliyekupa mamlaka ya wewe kumpangisha mtu humu na Kadiri kumpa vyombo vyake? Wewe unaelewa kwamba Kadiri mimi namdai?
Mwenzio ananitesa mama. Naomba ukae naye umueleze. Subira ataniua.
Hivi ungejua mama anavyolalamika huku. Kwa hiyo unataka mimi ndo nijulikane nimesababisha matatizo yote, si ndio? Kwa hiyo nimefanya kosa mimi kukwambia, si ndio manake?
Hapo hakuna jinsi, yaliyomwagika hayazoleki shoga. Cha msingi ukae na mwanao mueleze ukweli, ili hili tunalolipanga lipite.
Wewe una mahusiano na Tizo? Muda wote huu tunakaa tunahangaika, tunafanya hivi, sijui tunafanya nini. Hivi Tizo angejua kama mimi na mahusiano na wewe?
Kwani hajui?